Gilly Bonny Online TV.
Ni siku kadhaa zimepita tangia kwenye mitandao ya kijamii binti mmoja aitwaye Jacqueline aliyetobolewa jicho na kung'ofolewa jino kwa kutumia pliers na mpenzi wake aitwaye Isaac. Sasa leo nimekusogezea stori nyingine kuhusiana na swala hili hapa ambalo linaendelea, na kijana huyu ambaye amefanya tukio hili sasa hivi yupo katika mikono ya sheria na alikamatwa akiwa mafichoni nyumbani kwa mchungaji. Na hapa nimekokea sauti ya Jacqueline pamoja na mpenzi wake huyo aliyefanya tukio hilo. Nikukumbushe tu usiache kuminya alama ya kengele hapo chini, usiache kuminya neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila ambacho kinakujia ndani ya Gilly Bonny Online TV. Mimi naitwa Lawrence Raphael.
Kilichotokea ndugu yangu,
Mm.
baada ya huyo mjomba kumuita mchana, huyo dada mimi nimemkuta, mimi nimemuoa ni mume wa tatu tayari, alishaolewaga mara ya kwanza akaachika kwa vipigo hivyo hivyo, akaolewa mara ya pili akaachika, akaachiwa watoto wawili kwa vipigo hivyo. Mimi nilimkuta na watoto watatu, nikakaa naye kwa uvumilivu mwingi, nikazaa naye watoto wawili, na hao watoto wawili nikikuhadisia mpaka majirani zangu pale pale mahali mimi nimekaa miaka 5 pale, huu wa 6 toka mwaka 2018 niko pale, sawa eh?
Mm.
Ukiwauliza wale majirani pale watakwambia yule mama alikuwa anaacha mtoto mdogo wa miezi 8, anaenda kuruka, anaenda disco, anarudi asubuhi. Na mashahidi wapo, si kama unaelewa eh?
Mm.
Nimeishi kwenye mazingira hayo na nimemvumilia. Ndugu zake wote wanajua nampenda kiasi gani yule mwanamke. Sasa mjomba mtu ilivyoshindikana hiyo mchana, kuna jamaa mwingine anatembea naye, anakaa huku kwa mrefu, anaitwa Jafet. Sasa hii tunaongea, lakini baadaye nitakutumia na evidence mpaka picha za klabu akiwa pamoja na huyo Jafet.
Mm.
Unaona bwana eh?
Mm.
Kwa hiyo sasa baada ya kuona hilo tukio, Jafet naye alikuwa amegundua kwamba mwanamke, yani mke wangu mimi tayari ana jamaa mwingine ambaye ana wivu kuliko mimi. Sio kama umeelewa eh?
Mm.
Na amegundua mke wangu ana tabia ya kutoka kimapenzi na nani, na mjomba wake.
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Alafu kuna mama mdogo ambaye ni mama mdogo wake wa kambo huyo binti, ambaye ni kwangu ni kama mama mkwe mdogo.
Mm.
Na yeye ni mdangaji tu mzuri hapo mjini. Yaani unajua wakikwambia watu hebu wahoji moja moja alafu waangalia watu type zao na shughuli zao wanazofanya, utapata picha tu. Sasa tukio lilivyokaa hivyo, kilichofanyika ni kwamba yule bwana baada ya kugundua mjomba mtu amekuja, na sio unaelewa, akaanza kufuatilia. Mwanamke akakimbia, mimi nikawa naongea naye na simu, akakimbia na bodaboda akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani na bodaboda, akamtuma bodaboda amchukue mjomba wake mahali alipo, amlete nyumbani kwangu. Akamchukua mjomba akamleta nyumbani kwangu, na nyumbani kwangu mimi na watoto wengine wa mke mwingine ambaye tulishaachana naye, wakubwa tu wako pale nyumbani, ambao wanaweza wakawa mashahidi pia ukipata nafasi wa hoji. Unaona bana? Mimi nilikuwa sipo. Sasa nasikia yule jamaa kumbe anawafuatilia pale, wale walivyoondoka yule jamaa akagonga nyumbani kwangu, akamfungulia akaingia, akampiga mke wangu, akampiga vizuri, akaondoka zake. Sasa ili kuzima skendo ikageuzwa kwamba mimi ndiye nimempiga ili yeye aonekane kwamba eti mimi nimempiga kwa kipigo hicho kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Na mimi sipo nyumbani. Mimi nimekuja nyumbani jana, nimewachukua watoto kuwapeleka kwa bibi, na nikaona ujinga sitaki hata kusikia. Shangazi yake mmoja ndo akanisia, akaniambia mwanamke anasikia maumivu pamoja na kukimbia, hawa watoto wapeleke. Nimewapeleka kwa watoto jana usiku saa 4 kasoro. Kama ningelikuwa ni familia wanaonitafuta si wangeniua pale nyumbani kwao aisee.
Mm.
Mwenyewe alisema kabisa kwamba kama nyinyi mmefanya hivyo na mimi nitawachafua. Kwa hiyo ni kitu aliahidi, ni amesema.
Huyo mjomba ni mtu unayejuana naye?
Mjomba wangu kabisa wa mwisho kwenye familia ya mama.
Mm. Lakini yeye huwa anakuja nyumbani kusalimia.
Yule pale kwangu huwa hatakagi hata mtu aingie. Kwa wakati napigwa watu kweli walinisikia. Mwishoni kabisa alikuja mama mmoja ambaye nyumba yake iko mbali kidogo. Ndo akamwambia kuna nini? Akamwambia akamniingiza kwenye gari akamwambia nampeleka kwa akafie kwao.
Kwa hiyo hiyo kusema kwamba kuna jamaa mwingine aliona wivu baada ya kukutana na mjomba ni sio kweli?
Hapana.
Eh?
Hapana jamani, sio kweli.